St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2025 tumeanza kwa kujua vile vifungo vilivyofungwa kwetu vimefika mwisho. Kama Danieli aliyesoma unabii wa Yeremia akajua ile miaka 70 ya adhabu imetimia, ndipo alipomwelekezea Mungu uso wake akitaka kufunguliwa vifungo vile kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mpendwa, mfungo wetu, kunywa chai vema, kula chakula cha mchana vema, funga kwa kuendelea kunywa maji hata asubuhi nyingine. Na kila jioni saa 12 hadi saa 1 usiku tutakuwa kanisani pamoja. Mtakatifu Mikaeli na malaika zote Tabata. Yesu yuko hapa, furaha moyoni mwako.
Amen. Na jana sikumaliza, nilipokuwa nazungumzia hoja ya utaji ama uzito. Tukaona namna ambavyo watu wanacheleweshwa, wanawekewa uzito ama utaji. Sifahamu kama neno utaji linaeleweka kwa haraka. Utaji ni Kiswahili ambacho kinaeleweka. Bwana asifiwe. Ya utaji ni kama giza fulani kwenye ufahamu ambalo mtu linakuwa limemkalia. Kuna kitu ukimwelekeza ukamwambia bado haelewi. Na haya ni mambo ya maisha ya kila siku, achana na mambo ya mahesabu ya rogi ya vipeuo na KDS na KKS, achana na hayo, ila ni haya mambo ya maisha. Kuna mtu ukimweleza kitu fulani cha kimaisha tu ya kawaida hawezi kukuelewa. Kuna mtu ukienda kumshauri kwamba bwana hivi na hivi, tunaomba wewe ni mke wangu, nisitaki kuona marafiki zako hapa nyumbani kwangu, sitaki kuwaona. Nakwambia kesho utawakuta wamekaa sebuleni kwako, wamepewa na juisi ulionunua wewe jana, na wanacheka mpaka wanagonga. Shida inakuwepo kwamba anakuwa na utaji. Kwa hata uzungumze namna gani, hata uongee vipi. Na hii ni changamoto kubwa kwa vijana, inawasumbua sana. Hata umwelekeze namna gani, umwambie vipi, inawasumbua sana. Sasa leo nataka ni tuendelee hapa kwenye utaji, nikupe mstari mchache nikuongezee hapo, kwa sababu ni jambo kubwa hili ambalo ningetamani uliombe kila wakati. Ni kitu ambacho kinasumbua watu. Yaani kuna mtu anaweza akakukatalia kitu hana sababu, ila tu kaamua kukataa. Nakumbuka mimi niliomba visa ya ubalozi wa Marekani, wakaniambia sifa zote za kupewa visa unazo, hatuna mashaka na wewe, unaweza ukarudi kwa kuwa una taasisi na unasimamia vitu vingi. Lakini akaniambia sijisikii tu kukupa na sikupi. Mpaka leo sijavunja laana ya kwenda Marekani. Kwa sababu kuna mtu tu aliamua kunipa. Na mimi nilipotoka pale watu wakaniambia kata rufaa. Nikasema siwezi kata rufaa, kwani Marekani ni mbinguni? Sitakaa hapa hapa kwetu, nitaenda kwetu Ichwankima Chato. Nikaenda kwetu nikamwona Mama Musa. Haleluya. Sasa nataka tuone kitu hapa kwenye hii habari. Hapa watu wote tutajifunza, wazazi, watoto tutajifunza na tutakuwa tumebarikiwa. Na mimi nitakuwa nimefanya kazi yangu vizuri siku ya leo Na kuingoja siku ya kesho. Haleluya. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Alikuwa amemtuma mtumishi wake aliyekuwa ni kijakazi wake kwenda kumtafutia Isaka mwanaye mke wa kuoa. Ibrahimu huyu anayeongeaga na Mungu anatuma mtu akamtafutie mwanaye mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, anaongeaga na Mungu, wako anapiga story na Mungu, lakini anamtuma kijakazi wake aende kumtafutia mke mwanaye. Sasa akafika Eliezeri, akafika kwenye kisima. Alipofika kwenye kisima, kitu ambacho alichokifanya pale kwenye kisima, akaomba Mungu, akasema, akitokea binti atakayenisaidia akanipa maji nikanywa, lakini pia kwa hiari yake mwenyewe akanywesha hawa ngamia zangu, huyu binti ndiye ambaye Bwana atakuwa amemchagua kuwa mke wa mtoto wa bwana wangu. Akiwa pale, sio mabinti, mimi ninaamini walikuja, haijaandikwa, ila mimi Mwalimu Musa Musa ninaamini kuna binti alikuja pale wa kwanza kuchota maji, akamkuta mbabu mzee. Yule mbabu akamuomba maji, yule binti akachukua maji akampa. Alafu yule mbabu akamwambia, binti, naomba basi unichotee na wachotee na hawa ngamia wanywe maji. Nafikiri yule binti akamwangalia yule mzee, akampandisha akamshusha. Akamwambia, wewe mzee, wewe katafute type yako, mimi sio wa aina yako, mimi na wewe hatumechi mzee, sinizoe. Nimekupa maji umekunywa. Na ngamia, unajua ngamia mmoja anakunywa lita 200. Sasa lita 200 ni ndoo ngapi? Ni ndoo ngapi? Ndoo 10. Kwa hiyo lita ni ndoo ngapi? 10, si ndio? Kwa hiyo ngamia mmoja anakunywa ndoo 10. Sasa alikuwa na ngamia 10. Anakunywa ndoo ngapi? Ndoo 100. Kwa hiyo maana wewe mzee, yaani mimi nichote ndoo 100, ndoo 100 ninyweshe mzee, unaonaje mzee? Kwa ni kama wakamwona yule mzee akachanganyikiwa. Mimi ninaamini hivyo. Kumbe ndani ya yule mzee kuna mtoto wa bilionea. Kwenye macho unamuona ni mzee, lakini ndani yake kuna mtoto wa bilionea anayetafuta mke wa kuoa. Wewe haujui. Na ndivyo watu ambavyo wanapata shida sana. Fursa zinatokea kwenye maisha ila hawaga hazifanani. Unamuona tu Mwalimu Musa Musa hajielewi elewi, unaamua kuachana naye, hafai, hana mbele wala nyuma, hana hili wala lile, pia na lenyewe hana. Lakini hujui miaka mitatu, miaka mitano baadaye itakuwaje. Mimi nakumbuka hii story sipendi, lakini nilipoanza kwa mchakato wa kuoa wakwe mpaka nikatoa mahari, nikafanya kila kitu. Unajua wakwe walikuwa wameambiwa mimi ni mwalimu na binti yao. Kwa hiyo waliposikia mwalimu wakajua ni mwalimu nimeajiriwa nafundisha mahali. Sasa baadaye wakaja wakagundua ya kwamba mimi sio mwalimu wa shuleni, ni mwalimu wa kanisa. Kwa hiyo hapo ndipo shida ilipoanzia. Kwamba huyu tu mwalimu wa kanisani eti anaombeaga watu, anaenda asubuhi baadaye mpaka usiku, huyu mtoto atakula nini? Kwa shida ikaanzia hapo kwamba wewe bwana, wewe sikuoa binti yetu kwa sababu hauna unachokifanya, binti yetu atalala njaa. Nikampigia simu baba mkwe, nikambembeleza, wewe kuhusu mambo ya kulala njaa, binti yako ananijua vizuri, anajua kabisa, ana uhakika ya kwamba hatalala njaa, anajua vizuri. Wakati huo binti yake nimemtafutia kazi ya ualimu, yeye alikuwa ni mwalimu, anafundisha shule fulani ya kanisa.
Nikamwambia yule mzee, kama ni shule unataka nifundishe shule, mimi shule zinanitafuta, shule zote za dini wote wananitafuta mimi nikawe mwalimu kwenye shule zao. Hata hiyo kazi ya binti yako unayojua na mimi ndiye niliyemtafutia. Kwa issue sio kazi, issue tu kila mtu ana njia yake duniani. Nchi sio kufundisha shuleni, ila kila mtu ana njia yake. Mimi nikijiangalia njia yangu duniani ni hii ninayoifanya. Hapana, hata kama mimi nimesomesha kwa gharama akateseke tena. Nikamwambia mzee, hata mimi nimesomeshwa kwa gharama na wazazi wangu. Lakini sasa kukata story ni kwamba nikanyimwa mke kwa sababu ya namna ambavyo nilivyokuwa kipindi hicho. Sasa shida ipo kwa watu wengi, kuna fursa, kuna watu leo anaweza akawa ni wa kawaida, lakini hujui nyuma yake kuna nini kesho na kesho kutwa. Kesho ni tumbo ambalo limeficha mengi, halijui, hatujui wote hapa litazaa nini. Haleluya. Ni maombi yangu kwa Bwana, kesho yako itakuwa ya baraka katika jina la Yesu. Unaweza kumuona ni mzee anakusumbua na kuomba maji, kumbe nyuma yake kuna mtoto wa bilionea, na mtoto huyo ni mmoja. Kwa hiyo utajiri wote wa baba yake ni wa kwake. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Lakini asante Yesu, akaja Rebeka. Alipokuja Rebeka yeye alivyoombwa maji akampa yule kijana, yule mzee. Alivyoombwa pia achote na wale ngamia, Rebeka akaenda akachota maji akanywesha ngamia wote. Halafu alipomaliza kufanya hivyo akamwambia yule mzee, nyumbani kwetu kuna marazi ya kwako pamoja na ya wanyama wako pia. Kwa akamchukua yule mzee akampeleka nyumbani kwao. Hapo hawajaongea chochote, akampeleka nyumbani kwao. Akafika kama mgeni wa kawaida. Afika kukutana na yule mzee, bwana hana anafika, anamwambia mama yake na baba yake, hana pa kulala, naomba alale kesho hapa, alafu kesho ataendelea na safari. Wakampokea pale. Alafu baada ya hapo ndio sasa mzee akaanza kumwaga sera kwamba mimi ni bwana wangu amenituma nimtafutie mke kijana wake. Akamwelezea Ibrahimu anamjua, ni tajiri wa dunia. Yaani huwezi kwenda mahali ukamwelezea si Dangote au si nani Maski yule si nani anaitwa nani? Hivyo hivyo ukamwelezea watu wanajulikana. Kwa hiyo Ibrahimu anajulikana. Kwa hiyo watu okay, sawa. Sawa. Ikaanza mchakato sasa wa mahari. Kwa yule mzee akatoa mahari sasa. Bila sababu kwamba kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Manake akapewa mjomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajomba, haleluya. Mjomba ni mama. Kwa hiyo akatoa mahari. Alipotoa mahari wakafanya na send off. Baada ya kuwa mahari imetoka ikafanyika na nini? Na send off. Send off ikafanyika, wakala wakanywa, naye yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa Bwana, manake kwa Ibrahimu. Si nimeshatoa mahari, mmepokea, si ndio? Tumefanya send off, tumefanya party, tukala, tukanywa. Na hii ndio send off ya kwanza duniani ambayo ni mkesha. Haleluya, watu wa send off. Jamani, send off ni mikesha. Nyinyi mnapanga tu saa ngapi? Saa 3, saa 2 mna no. Sio taratibu wa send off. Send off tunakesha. Wakala wakanywa yeye na watu waliokuwa pamoja naye, wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Kwa hiyo send off wakati tunafanyaje? Tunakesha mpaka, au hamtaki? Haya. Okay, naye akasema sasa yule baada ya kuwa send off imeisha sasa asubuhi akasema mnipe ruhusa niende kwa bwana wangu. Niende kwa bosi alinituma kazi. Sasa ndugu yake na mama yake wakasema, hawa ni wajomba sasa. Mjomba ni mama. Wakasema hivi, Msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye hai. Okay. Mahali mmepewa, si ndio? Ubwabwa mmeshakula, si ndio? Mnataka eti wanataka binti yao angalau wakae na wao tena siku ngapi? Tena zisipungue. Sasa watu wengi kwenye maisha wanaombaga siku 10. Amekuja kijana, amekuambia anakupenda, amekuelewa, moyo wake umekudondokea, unamwambia nipe miezi 3 nikaombe kwanza. Una uhakika gani baada ya miezi 3 utakuwa ndio wewe tu bado chaguo lake? Una uhakika gani? Yaani miezi 3, si umeomba, anakusubiria tu. Una uhakika gani mpaka umalize miezi 3 utakuwa bado wewe ni chaguo lake? Haya, kuna kazi, kuna tenda, tumekupa tenda, tunakwambia tufanyie mahesabu, tutumie. Unaambia nipeni siku 9, nipeni siku 10. Una uhakika gani mpaka siku 10 zinaisha bado ile tenda tunakusubiri wewe? Na watu wengi ni mabingwa wa kuomba siku 10. Haya, kuna mtu amekukosea, tumekwambia msamehe, unamwambia nisubiri kwanza nipoepoe, mnipe kama wiki hivi. Unaweka gani kabla hiyo wiki Yesu atakuwa hajarudi? Sasa watu wengi wanavuta, yaani ukienda kwenye maofisi, ukienda leo unaambiwa njoo kesho, kesho tena njoo kesho, kesho tena njoo kesho, njoo baada ya wiki 2. Hivi kuna shida gani? Halafu umezungusha miezi 3. Haya, hiyo siku ndio wanataka wakuhudumie. Ukienda wanakuuliza hivi faili lako lile lilikuwa namba ngapi? Lilikuwa inahusiana na nini? Maana kumbe hawalishughulikia hizo siku zote, wameliweka. Kwa hiyo hiyo siku ndio wanataka kushughulikie, ndio wanakuulizia ni namba ngapi na linahusu nini. Watu wengi wanaomba siku 10 za ziada, siku 10 za maandalizi, siku 10 za maombi, nikaombe kwanza. Wakati kuna mambo ambayo yanajulikana. Yaani kuna jambo ambalo unajua, kwa mfano kwenye mambo ya kuona kuolewa, mdada yeyote akija kuambiwa na mkaka yeyote anayemfahamu anajua kabisa huyu hawezi kuwa mume wangu. Watu wanajua. Bwana asifiwe. Mabinti ni uongo. Yaani hata ile ya kwamba ngoja nikaombe, akija kukwambia nimekubali, iligeresha tu, yaani usije ukamuona kwamba ni mwembe. Ila ukweli ni kwamba halo. Leo sijui kama nitamaliza salama leo. Nakwenda. Ukweli ni kwamba mwanamke ndio huwa anamuona mume wake kwanza kabla ya mwanaume kumuona mke wake. Kwenye bustani ya Edeni, Adamu alipigwa nusu kaputi, usingizi. Alafu Eva akatengenezwa, akatolewa kwenye ubavu wake. Eva akawa amekamilika. Alafu wakati Eva amekamilika yuko pale, yuko anamwangalia Adamu. Kwa hiyo aliyekuwa wa kwanza kumuona mwenzie, Eva ndiye aliyekuwa wa kwanza kumuona nani? Adamu. Baadaye Adamu anazinduka, anamkuta Eva anamwangalia. Baada ya hivyo kumwangalia, ndio Adamu akatupia kamba, akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama. Lakini aliyekuwa wa kwanza kumuona mwenzie ni nani? Kwa kila mwanamke ukienda kumwambia unampenda, unataka kumuoa, anajua kabisa. Mengine waga ni mbwembwe tu, usimuone wa bei ya jioni. Ila sasa hata ile naenda kuomba waga labda ni maombi ya shukrani. Inua mkono wako namna. Okay. Tunapokupa kazi, tunapokupa dili, kwa nini unaomba siku 10? Unataka ujiandae nini? Unapoambiwa tuna ibada ya jumuiya Ijumaa Tunakwambia Jumamosi tutaongoza wewe ibada. Sema hapana, mngeniambia zamani, mngeniambia siku 10 kabla. Unataka siku 10 kabla ufanye nini? Sasa watu wengi wanavuta miguu, yani wanataka muda. Yesu akasema wakati wangu bado, ila wakati wenu nao siku zote. Ndio maana mimi nafanya kazi na vijana na watu, lakini siwezi kumwambia kijana twende kazini saa hii. Siwezi. Mimi napokaa nakaa na vijana zaidi ya 10. Yaani napokaa nyumbani kwangu nakaa na vijana zaidi ya 10. Hao ambao na vijana wao mnawaona hapa. Siwezi kumwambia eti jiandae eti tutaenda ibadani leo. Hiyo kazi sifanyi. Hiyo kazi sifanyi. Ila tu ataanza kuona tu, mbona teacher ni kama anizingatii siku hizi. Mbona kama posho siku hizi haitoki? Mbona kama sipati posho tena? Mbona kama teacher hanipi kazi? Kwa nilikuwa na kazi yangu maalum huko ndani, unaweza kufanya kazi yangu, sikupi kazi, natafuta mtu wa nje nampa kazi. Kwa nini? Siwezi kuwa nakuvuta, yani ni kazi yako inayokulisha, ni kazi yako inayokuweka mjini. Alafu mimi niwe nakubembeleza. Nilikubembeleza wakati na kufundisha kazi. Siku hizi umejua kazi, siwezi kubembeleza. Ndio maana utaona leo niko peke yangu, kesho siku mwingine sikaja saa ngapi? Sina time nao. Ila tu wataanza kuona tu posho hazipo. Wataanza kuona tu. Kuna siku moja nilipata dili kubwa, ilikuwa kama ni dili ya milioni 8 Zanzibar. Nilitaka tu mtu aende akapige picha, afanye nini, edit, milioni 8. Watu wametoka Marekani wamekusanya milioni 8. Vijana ninao wote, kamera zipo, ni za kwangu, zipo. Sikuwapa, nikamtafuta mtu mwingine nikampa, na nikawaambia kuna mtu nimempa dili na wanamjua. Kwa sababu gani? Kwa nini nifanye kazi na mtu ambaye anavuta miguu? Yaani wasa, huyu mtu ni kazi yake. Yaani mpaka nikwambie, alafu mimi ni boss, mpaka nikwambie eti tuna kazi mahali na ulishakuja labda siku ya kwanza ukaona tuna nikwambie, hayo sisi kufanya hicho kitu. Kwa sababu gani? Watu wengi wanavuta miguu sana. Mimi kwenye maisha, mtu anayevuta miguu hatuwezi kwenda njia moja. Yaani mzembe kabisa, unaburuza miguu mpaka nikubembeleze eti mpaka ili uje kwenye zoezi la kwaya mpaka nikupigie simu mbili. Hapana. Uniambie naumwa, yani nakumba hata kuumwa haumwi. Ukifika pale unaimba vizuri, sauti inatoka. Yaani na hapa naumwa, ningekuwa si ningekuwa bara, siwezi fanya huo, siwezi fanya hicho kitu mimi. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anaenda naye. Mimi napenda kufundisha. Ukiniambia nichague kukuombea na kufundisha, mimi nitachagua nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mwalimu napenda kufundisha. Kwa hiyo ukiniambia nichague kukuombea na kufundisha, ni heri nikufundishe afu nikuache, kwa sababu ya nature yangu nilivyo. Sasa nikawa na kijana ambaye tunaenda kufundisha. Nikimaliza kufundisha, nampa anaongoza maombi. Nampa anaongoza maombi. Sasa ikafika wakati sasa nikiwa naenda kwenye ibada mpaka nimbembeleze. Kwa sababu anajua kwenye maombi namtegemea. Na anasikia anawaambia watu, teacher, sasa yeye alikuwa ni juu ya tulikutana tu. Teacher sasa bila maombi, bila mimi hatoboi kwenye maombi. Siku moja nikambembeleza twende. Alafu nilikuwa nataka hiyo siku nikamfundishe namna ambavyo watu wanaombewa. Nikamwambia, nilikuwa ni mkesha, twende. Tukaenda, akafika, tukafika, nikaanza kufundisha. Nilipoanza kufundisha nikaanza kuomba. Sikumpa maiki siku hiyo. Kumuonyesha kwamba, kumfundisha kwamba namna ambavyo watu wanaombewa. Niliongoza maombi masaa 11. Ilikuwa ni mkesha ambao kesho yake wanaendelea ni kongamano. Masaa 11. Nimeshika maiki naongoza maombi. Halafu vitu vinatokea, sio vya kwa imani, vya papo kwa papo. Alafu nikamaliza nikasema amen. Kwenye gari Akawa anasema, teacher, hivi ulienda wapi? Yaani anawaza kuna mahali nimeenda. Nikasema hapana. Hizi kazi tunapeana kukuza vipawa, hizi kazi tunapeana pia kujenga mwili wa Kristo pamoja. Lakini mimi ninaamini ni jeshi la mtu mmoja. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kwa kama unavuta miguu, unavutavuta miguu, siwezi kwenda na wewe. Siwezi kwenda na wewe. Siwezi kwenda na wewe. Kuna vijana nilikuwa nao zamani, nampigia simu namwambia kuna semina Njombe, jiandae kesho uende. Sasa teacher, sasa sijafua nguo. Yaani mwanaume ananiambia hujafua nguo, mwanaume. Kila mhubiri anayeanza kuhubiri Injili lazima ana kashati ka kitenge. Na shati la vitenge waga alichafuki lile. Basi niambia, si nguo tuna mimi nguo nilikuwa mimi napanda maroli na cha nguo na mbele shati la vitenge ni aliye kuchafuka. Na kila mhubiri anaanza kuhubiri lazima awe na shati la nini? Lazima ukimwona mhubiri havai shati la kitenge, ndio huyo labda ameshajipata. Ila yeyote lazima liwepo shati la kitenge, lazima. Na lile waga halichafuki. Halichafuki, waombea unavoombea watu, halichafuki. Na uzuri lile nyumbani ukienda waga halivuliwi likakunjwa, unalifua unalitundika mahali. Sasa unaambia eti mwalimu eti sina nguo safi. Mimi sikuelewi. Kwa baada ya muda utaona sikupi kazi tena. Sitakwambia kama okay, sitakupa kazi. Kwa sababu gani? Siwezi kutembea mimi na mzembe. Sasa watu, na mtu mmoja akasema ukitafuta wazembe duniani njoo kanisani. Watu wanavuta miguu, yaani wanavuta miguu. Wanasingizia roho hajaniambia bado. Namsingizia roho wa Bwana. Roho gani anayezuia watu wasiende kazini? Roho gani ambaye anayezuia watu wasiende kufanya biashara? Haya ni mapepo ndugu yangu. Roho gani ambaye anamzuia mtu asiende kufanya kazi fulani akapata pesa familia ikala? Ni roho gani huyo? Unaitoa biashara halali, hutaki kwenda. Eti roho hajanipa ruhusa. Angalia jirani mwambie jirani, kwangu mimi usiniombe siku 10. Eti nipe muda nitafakari. Unatafakari nini? Hii ni biashara 1 2 3 tunapata hiki. Tukifanya hivi 1 2 3 hivi Mungu anatukuzwa. Tutafikiria kitu gani? Tunataka tuandae mkutano wa injili hapa kanisani. Sasa tufikiri, tunafikiria nini? Ni mkutano unahubiriwa watu wanaokolewa. Tunafikiria kitu gani? Okay, tunataka tufanye siku 21 za maombi hapa. Tunafikiria tujipe, tunafikiria nini? Ni maombi, watu wataomba, watapokea majibu ya maombi. Tunafikiria nini siku 10? Haleluya. Sasa watu wa administration wananikasirikia. Kwa sababu wao okay, sawa. Wale ndugu wakwe wanaomba siku mahali wamepokea, nyama wamekula, pilau wamekula, sasa vimefanyika, ila wanataka wakae na binti yao wamtandikie au okay, tumuone Rebeka yeye anasemaje. Sasa shida hapa ikawa kwamba ili kesi hii ishe aitwe muolewaji, si ndio? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Akamwambia yule ndugu kwamba ndugu yake mama yao akasema baadaye aende. Okay, huyu akasemaje yule sasa aliyetumwa kuleta mke akasema hivi, naye akawaambia msinikawilishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu. Maadamu Mungu amekufanikisha njia yako, asiwepo mtu ambaye atakuchelewesha katika jina la Yesu. Wasiwepo watu ambao watakuchelewesha katika jina la Yesu. Maadamu mradi jambo, ajenda ni ya Mungu, tunafanya ni jambo la kimungu na Mungu amelifanikisha, asipatikane mtu akutuchelewesha katika jina la Yesu. Tumeshasema mwaka huu tutahamia kwenye kanisa letu. Ni ukweli ama nime? Hivyo hivyo. Nimebahatisha, sijatabiri. Sije nikasema yule jamani nabii, sina unabii wowote, nimebahati. Madam tumeshasema mwaka huu Ya kwamba tutahamia kwenye jengo letu na Bwana ameshaifanikisha njia hii, usitukawilishe. Sasa unajua mwezi wa kwanza kuna mvua nyingi, labda tusubiri kwanza, usitukawilishe. Kwa kuwa Mungu ameshafanikisha jambo hili, usitukawi. Tuko mbele ya safari, mambo yatajibu. Sasa watu wengi wanaomba siku 10, nipe mwaka mmoja, miaka no. Kwa kuwa jambo Bwana ameshalifanikisha, mtu usijikawilishe wewe. Usijipe miaka 5 ijayo. Wale Musa, kwa kuwa Mungu ameshakufanikisha ukapata mchumba, usijikawilishe. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema sauti yako, Bwana Yesu. Mwaka huu asipatikane mtu wa kunikawilisha, wala mimi mwenyewe nisijikawilishe, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Muda ambao ninajipa kwenye maisha yangu ni sasa, ni sasa. Amen. Wahubiri wote duniani kuhusu kuokoka ni sasa hivi, ila mambo mengine ndiyo baadaye. Wakiwa wanahubiri muda wa kuokoka ni sasa, hujui kesho utaamkaje, okoka, pita mbele hapa. Wakiwa wanahubiri lugha yao ni sasa, uokoke sasa, usiseme ni kesho. Hatujui saa wala wakati ambapo mwana wa Adamu ata. Lugha yao ya mdomoni ni kwenye kuokoka ni sasa, ila kwenye kufanya biashara miaka 10 ijayo. Na hii ndio lugha ya waamini. Akiwa anamwambia jirani yake okoka, Yesu, twende kanisani. Hata mume wake, twende kanisani, Baba Joel, twende kanisani. Japokuwa ni kwa unafiki. Unajua wanawake wengi wanawakaribisha waume zao kuja kanisani kwa unafiki. Kwa sababu gani? Jana aliandaa nguo zake na za mtoto wake, alafu asubuhi anamwamsha Baba Joel, twende wapi? Lakini jana aliandaa nguo zake na za nani? Na za watoto. Si unafiki huo? Hata kama ni mimi siendi. Wamama, Bwana asifiwe. Acheni unafiki. Najua kama wanajua mimi zamani nilikuwa naambiwa watu wa ndani wachoyo, nilikuwa siamini. Kuna watu wachoyo duniani. Najua kule Usukumani kwenye mambo ya chakula kuna mchoyo. Usukumani mtakosana na mtu kwenye mambo yote, ila sio kwenye mambo ya nini? Hiyo kitu haipo. Na ndio maana kule Usukumani kuna msemo mgumu, anasema kwamba kama kuna mtu ambaye huyu mtu hawa watu hawawezi, kama kuna watu ambao hawawezi kupatana, hata aje rais awapatanisha hawatapatana, hata aje mbunge awapatanisha hawatapatana, hata yani hawa watu hawawezi kupatana, hata aje askofu awapatanishe hawatapatana. Kuna msemo wanasema bishine la mfugo. Maana yake hawa watu walifinyana kwenye sufuria ya ugali. Yaani kuna mtu alikuwa anaenda kuchukua ugali, halafu huyu mmoja akamzuia asichukue nini, akamfinya kwamba usichukue nini. Maana yake hiyo dhambi haisameheki. Ndio maana hao watu hawawezi kufanyaje? Kupatana. Haiwezekani, wanasema. Kwa sababu gani? Sisi kwetu chakula ni kitu ambacho unapaswa umpe mwenzi. Yaani huwezi kumzuia mwenziwa asipate asile chakula. Ndio hata jambazi umekuja kuvamia, tumekukamata, tuko tunakupiga, tunakuchoma moto. Kama muda wa chakula ukifika, tunakula na wewe. Alafu tukimaliza kula tunakuchoma moto. Ndio Usukumani. Kule Usukumani kuna wale wanaitwa mama wa kambo. Mnaelewa hiyo lugha? Kuna watoto ni wa mume wako. Ukiwa unawafanyisha kazi sana, unawatesa, unapeleka kwenye mashamba, hakuna mtu atakaye kulalamikia. Watu wanasema ya kwamba unawafundisha nini? Kazi. Siku kiwanyima chakula, kijiji kizima kitakuja kikufukuze wewe kwenye hiyo familia, kwenye ndoa yako. Ni dhambi ambayo ifanyeje? Haisameheki. Kwa sasa kuna kwenye maisha Usikubali mtu akukawilishe, lakini pia na wewe usijikawilishe. Usijipe siku, fanya sasa hivi. Sasa uzito unakwambia sasa hivi hapana, hii email tuma kesho, kumbe ndio tume leo. Sasa uzito unawafanya watu wawe hivi kwamba si deadline ni kesho. Kuna saa mtafanya interview, mtaonekana mmelingana katika kila kitu. Baada ya hapo wataangalia sasa ni nani alituma barua mapema. Maana huyo alituma mapema anahitaji kazi sana, hawatakuconsider wewe ambaye ulituma mwishoni. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye maisha usijipe siku nyingi. Kama jambo linawezekana leo, lifanye leo. Kanisa la Bwana, haleluya. Okay, akaitwa Rebeka. Wakasema hivi, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Mwambie jirani yako Rebeka aitwe. Yeah. Hiyo mnaita zengo zengo, mmeshakula mahari, mmeshakula pati, alafu hamtaki kumwachia binti watu. Basi aitwe mwenyewe sasa, aulizwe. Basi Rebeka akafanyaje? Akaitwa. Wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Rebeka akasema sitakwenda. Rebeka alisemaje? Rebeka alisemaje? Sio kwamba alisema nikamuulize kwanza Mungu. Sio kwamba Rebeka aliomba maombi ya kufunga kwanza. Rebeka alisemaje? Rebeka alisemaje? Hivi humu ndani hamna kina Rebeka jameni? Alisema nitakwenda. Mjadala ukawa umeishia hapo. Usivute miguu kwenye maisha haya, usivute miguu. Wangapi wanamfahamu Zera Peresi? Hivi semina iliyopita ile ya mwaka jana sikuwahi kuwafundisha habari za Peresi na Zera? Niliwafundisha. Wanafunzi wazuri wanakumbuka. Zera ni mvuta miguu. Alikuwa wa kwanza kuzaliwa, yuko kwenye mlango, akatoa na mkono, lakini baadaye akarudisha mkono, katulia. Ndugu yake akatoka nyuma na spidi 120 piu, akamovertake, akatoka Peresi na akawa mzaliwa wa kwanza. Lakini huyu mwamba huyu alikuwa ni wa kwanza, ashatoa na mkono kabisa. Nini ni mvuta miguu. Hata Mungu huwa hafanyi kazi na wavuta miguu. Fanya kazi na wavuta miguu. Mungu anafanya kazi na watu wa bidii. Hata neema ya Mungu haiwachagui wavuta miguu. Hata neema ya Mungu huwa inawachagua watu wa bidii. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema ya Mungu iliyokuwa juu yangu haikuwa bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Hebu sema nitakwenda. Sema kwa sauti tena, nitakwenda. Sema nitakwenda. Amen. Usiombe muda mwingi kwenye maisha. Jambo linalowezekana kulifanya leo, lifanye leo. Mtu mmoja akasema hivi, miaka 20 ijayo kuna mambo utajilaumu sana hukuanza mapema kuyafanya, ulipowaona wenzako wanayafanya, wakati huo wenzako watakuwa na matokeo makubwa, itakuumiza. Umenielewa? Miaka 20 ijayo kuna namna ambavyo utakata tamaa, kuna jinsi ambavyo utakata tamaa, utaumia moyo, kwa sababu kuna mambo ambayo wenzako wakati wanayafanya, na wewe ulikuwa kwenye mazingira ya kuyafanya, lakini hukuyafanya. Sasa miaka 20 ijayo wenzako utaona wana matokeo makubwa na wewe utakuwa una matokeo, roho itakuuma. Mfano, Wakati wenzako wananunua mashamba hapa Tabata miaka hiyo ya 82, na wewe ulikuwepo, na hela kununua mashamba hapa Tabata ulikuwepo. Tena yalikuwa yanauzwa 1000, 2000, 3000, na ulikuwa na ukununua ukasema ni porini. Tupe ripoti saa hii. Tupe ripoti saa hii. Mtikise jirani yako, mtikise jirani yako, mtikise jirani yako, mtikise jirani yako. Mwambie jirani, tupe ripoti. Ulisemaga ni porini kule Mbweni. Tuambie. Ukaitiwa kishamba kubwa 150,000 Mbweni, ukasema ni wapi? Mimi siwezi kukaa wapi? Tupe ripoti saa hii, ungenunua ungekuwa wapi? Haya, unatokea Iringa, unatokea Njombe, tukakwambia nunua mashamba upande miti ukue nayo. Wakati huo na miaka 25. Ukasema hapana, mimi nitafanya biashara. Haya, wenzako wakapanda. Tupe ripoti. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Hivi mnanielewa ninachokiongea? Kabisa. Okay. Bado naomba siku 10. Bado naomba siku 10. Tumezifuta, si ndio? Linalowezekana leo tulifanye leo. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kila utaji na uzito unaonikalia na kunizuia kufanya jambo kwa wakati, ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila giza linalonikalia kwenye maisha yangu ninalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi. Sasa nataka nilete mstari huu, nafikiri utakuwa wa mwisho kwa leo. Alafu baada ya hapa utakuwa wa mwisho kwa leo. Kesho nataka kesho tuombe saa moja. Kesho nataka tuombe kwa saa moja mfululizo. Nimefundisha sana, nafikiri mtakuwa mmeelewa. Kesho nataka tupate muda mrefu wa kuomba. Kwa kesho tutakuwa tuna saa moja. Kwa hiyo kesho nataka nitumie masaa mawili. Muda ni huu huu. Kesho ni Jumamosi. Muda ni huu huu. Basi saa 12 kamili nitaanza kufundisha mpaka saa 1 kamili. Alafu saa 1 kamili nitaanza maombi mpaka saa 2 kamili. Tuko pamoja? Siku ya nini? Ya kesho. Kesho tupate saa moja la maombi. Lakini kama tutapata neema ya Bwana, basi tutawaombea na watu wenye mahitaji mbalimbali ikitokea Mungu amenipa hiyo neema. Takuwa na nguvu, takuwa niko vizuri, takuwa na ibada moja tu siku ya kesho. Nianzie hii habari ni ya habari nzuri sana hii. Rutu ametembelewa na malaika wa Bwana. Lakini kama una watu wako wa karibu, una wakwe, una ndugu na jamaa, nenda kazungumze nao. Halafu mtoke pamoja nao. Usitoke mwenyewe tu. Kama una watu wako wa karibu, ni heri ukawaambie ili muweze kutoka pamoja. Rutu akaondoka baada ya kuwa amekuwa na malaika, akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema ondoka, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Twende. Lakini turudie tena kwa sauti kubwa. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Turudie kwa sauti kubwa tena.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Okay. Naomba nisikilize vizuri. Rutu ameenda kuzungumza na wakwe ambao wameposa binti zake. Familia zilikuwa mbili.
Akaanza kuzungumza nao, aisee, hii nchi inachoma moto, kwa hiyo tuondokeni, tokeni kwenye huu mji. Akawaeleza ni Mungu ameniambia na ametuma malaika. Okay, akawaeleza ilikuwa ni kama saa 12 jioni. Alipokuwa anaongea nao anawaambia hayo mambo, Biblia inasema ya kwamba lakini akawa kama achezaye machoni pa. Ingekuwa ni mimi wa mwaka huu wa 2025 ningeandika hivi: lakini akawa kama achezaye singeli na mapiano machoni pa wakweze. Anawaeleza mambo ya muhimu, lakini wanamuona kama anacheza. Anawaeleza mambo ya msingi, lakini wanamuona kama anacheza. Anaongea nao mambo ya baraka, anaongea nao mambo ya ushindi, mambo ya kuokoka kwao, wanamuona kama anacheza. Kuna watu hata uambie namna gani, uwaelekeze kivipi, watakuona kama unacheza. Kuna watoto ambao tumewazaa wenyewe, kuna jambo kabisa unamwambia, lakini anakuona kama unacheza. Wakati unamwambia hili jambo haliwezekani, binti yangu, huyu mtu ni wa dini nyingine, ni wa nje, huwezi kuolewa naye. Wewe ukiwa unaongea hayo maneno, anakuona unacheza singeli ama viduku. Utaji ni mbaya, mtu akitiwa uzito ni mbaya. Okay, hapo huu ushuhuda huu sio mzuri. Nikiwa mwaka wa pili, mtumishi wa Bwana, hapo nimeshaanza kuhudumu na hubiri maombi tu ya kufurashi ubongo, hapo tunaweza. Nikamchukua kwenye maombi siku tatu, naomba naye, Baba, katika jina la Yesu nafuta kabisa hiyo memory card kwenye ubongo wake, ninaifresh kwa damu ya Yesu. Nikatumia damu ya Yesu mapipa na mapipa, nikamaliza mtumishi wa Bwana. Wiki moja mbele nikawakuta wamekaa mahali kwenye kibweta wanakula bisi, wanalishana bisi pamoja, wanalishana bisi pamoja. Nikasema nimekoma kuvunja mahusiano ya watu. Nikasema yaani wakiletewa kesi ya watu wana mahusiano wanataka kuachana, usiingie kwenye hizo 18 zao. Hawaachani hawa. Kuna watu ni ving'ang'a, wanakuchezea tu wewe hapo, baada ya siku ngapi? Nikaumia. Hiyo nimeomba siku tatu zote. Nikawa wanakula bisi, wanalishana bisi. Wamekaa wako wanasoma soma. Nikasema sawa. Tukiwa mwaka wa tatu, yule jamaa bwana akaoa, lakini hakumuoa yule binti, akamuoa binti mwingine kabisa. Binti mwingine kabisa ambaye anaenda naye, wakwenda naye klabu. Kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu wa klabu. Huyu binti aliumia sana. Akakataa na kusali mpaka tunamaliza chuo, alishakataa kusali kabisa. Anasingizia Mungu hayupo. Kwa nini hujamsaidia? Akamwambia, sasa wewe shida yako unajitaka kujifanya wewe mkombozi. Huwezi kuwa mwokozi. Mwokozi ni Yesu Kristo mmoja. Usiingie kwenye mahusiano na mtu ili umuokoe. Utaokolewa wewe kwenda kwake aliko. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu ambao Mungu labda aliwatuma kusema na yule binti, kumwambia kuhusu kesho yake, lakini kwa sababu ya utaji aliwaona kama anacheza. Na vijana wengi tunapoitwa na wazazi, tunaketishwa chini, tunakanywa, huwa tunawaona kama wao wazazi wetu wanacheza singeli. Tunaona kabisa hawa wazazi wamepitwa na wakati na hawafai kabisa. Fikiria, alianza kuwabembeleza usiku saa 12, wakala chakula cha usiku, usiku mzima anabembeleza paka pambazuka, anabembeleza watu hata alfajiri mapema. Ndipo malaika wa Bwana akamtokea kwenye kikapu akamwambia, waache hawa wazee, achana nao, achana nao, achana nao. Amebembeleza sana, achana nao hawa wazee, achana nao, waache. Walimuona kama anacheza. Nafikiri Rutu shida yake kubwa Alikuwa anawaza mahali, mahali nilishakula. Nikisema naondoka bila hawa watu nitadaiwa mahali za nini? Za watu. Ndio maana akawa anaendelea kufanyaje? Kubembeleza. Lakini mwisho wa siku Lutu akawa amefanyaje? Amechelewa. Maandiko yanasema 1, 2, 3, twende. Kwa sauti kubwa tena. Kwa sauti kubwa tena. Okay, naomba nielezee hapa. Si mnanipa muda eh? Sasa naomba nisikilize vizuri. Mungu alikuwa ametegesha mabomu ya kulipua Sodoma na Gomora saa 12 kamili. Unajuaje? Nilikuwepo, wewe niamini mimi. Sawa, mtu wa Mungu. Saa 12 kamili. Lutu amebembeleza wakwe, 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 usiku kaisha. Asubuhi tena amebembeleza, amebembeleza, mchana watu kaisha. Ikafika saa 12 kasoro dakika 2. Ikafika saa 12, saa 12 kasoro dakika 2. Manake dakika 2 Lutu anapaswa awe nje ya Dar es Salaam. Hata angefanya namna gani, anakaa Tabata Magengeni, dakika 2 Lutu hawezi kuwa nje na Dar es Salaam. Haiwezekani. Hawezi kuwa nje ya Dar es Salaam. Hata afanye namna gani. Okay, akisema aite ampigie simu boda wake. Boda wake amwambie niko hapa karibu, kumbe boda yuko posta. Lutu ameisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, Lutu akisema aitishe Bolt ije Tabata, badala ya kwenda Tabata Magengeni, kwenda Tabata, Tabata gani huko nyingine? Tabata Kimanga. Haya, Lutu akisema aende akapande basi la Kimbinyiko pale Magufuli. Anafika pale, anaingia mle, kumbe wanasubiria abiria mpaka wajae ndio basi liondoke. Lutu ameisha. Akisema aende akapande ndege, akifika kwenye ndege kuna delay ya masaa 2. Lutu ameisha. Kwa tayari Lutu alikuwa amechelewa, na waliomchelewesha ni wakwe. Viumbe vizito kwenye maisha, kuna viumbe ni vizito. Saa nyingine ni ndugu zetu kabisa, tuko nao, wanatuchelewesha na tunawakumbatia, tunang'ang'aniza biashara, kumbe vichwa vyao ni vya kuvua samaki. Ndio sasa ni mtoto wa dadangu ni yatima, sasa aende wapi sasa? Kwa nini tuendelee kuwa naye? Tafutie shughuli nyingine. Kwa sababu shughuli zako anakuchelewesha. Anafundisha roho mbaya. Ninasema kwamba kwa jinsi Yusufu alivyokuwa ni mtu mwenye haki, asingependa kumwaibisha, akaamua kumwacha kwa siri. Akaanza mchakato hapa, najikata kimya kimya, akituma meseji sijibu, yaani hivyo mdogo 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 mdogo, na mwaka kesho naenda machimboni. Lakini ikabidi Mungu aingilie kati, no, akamwambia no, usimwache nani Mariamu mkeo. Iko hivi, kuna watu wanaotuzunguka wanautaji kwenye shughuli, unaweza ukashirikiana naye kwenye mambo mengine, ila kwenye utaji, kama umeshamuombea utaji bado upo, sio lazima mshirikiane kwenye hilo jambo. Lazima ujue kwamba kwenye maisha kutokupatana na mtu kwenye engo fulani sio lazima tupatane kwenye, tukosane pia na kwenye engo nyingine. Hiyo mimi kwenye maisha yangu hiyo formula sina. Na watu mimi nakaa nao tumeshakosana kwenye engo ya kazi. Kwenye engo ya kazi tumeshakosana. Nimeshawaambia popote nitakapokuwa msinifuate, sitaki kuwaona mkihubiri na mkikaa na mimi mkifanya kazi zangu, sitaki kuwaona. Ila nakaa nao nyumbani wanafanya kazi za watu wengine. Kwa hiyo tunakosana kwenye kazi, ila kwenye familia tunabaki kuwa ni nini? Ni familia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Au mimi ni mkali sana?
Asante Yesu. Rutu alikuwa ameshachelewa. Moto wa Sodoma na Gomora, Rutu ulikuwa unaruka naye. Lakini asante Mungu. Nao wale watu wakamshika mkono, kwa maana wale malaika, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia wakamtoa nje ya. Kwa hiyo Rutu ni huruma tu za Mungu. Mungu alipomhurumia Rutu akaona huyu daa hawezi kutoka, kwa sababu ili asiangamie anatakiwa asiawe Kibaha. Kwa wale malaika wakamshika Rutu, pa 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 pa, kamtupa Kibaha. Kwa kufumba na kufumbua, Rutu akajikuta yuko wapi? Kibaha. Ni Mungu alimhurumia. Ila ukweli ni kwamba alikuwa amechelewa. Kwa hiyo kama umechelewa, nataka nikupe ajenda ya kuomba. Kama umechelewa, kitu kizuri na ajenda bora ya kumwomba Bwana, mwambie Mungu akuhurumie. Si nimeshachelewa, nimeshashindikana kusoma, sikusoma, uzoefu sina, kila kitu sina, kiwanja sikununuaga mapema, nyumba sina. Unachohitaji sasa hivi ni huruma ya nani? Ya Bwana. Huruma ya Bwana waga haifati protocol, kwamba haifati logistic mpaka utoke hapa uende Magufuli upande basi ndio utoke Kibaha. Mungu akishakuhurumia anakushika mkono pa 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 Kibaha. Hello. Nyie mnaamini kwenye, mimi naamini kwenye kanuni, naamini kwenye logistic kabisa. Lakini kwenye Biblia Mungu akikuhurumia waga hafuati hizo logistic. Mtoto akizaliwa huwa anaanza anakaa, si ndio? Baadaye anatambaa, si ndio? Baadaye anasimama, si ndio? Baadaye anatembea, si ndio? Baadaye anaanza kukimbia, si ndio? Alafu mwisho kabisa anapaa, si ndio? Hamjui hili? Tutakamilisha ukuaji wetu, tutapaa kumlaki mawinguni na tutapaa kwenda kwa Baba. Umeelewa sasa? Hiyo ndio hatua ya mwisho. Mbona kama hamuamini ninachowaambia? Wewe okay, hautapaa. Eti hautapaa. Eti hautapaa siku ya mwisho. Au niko peke yangu? Hautapaa siku ya mwisho. Hautapaa kwenda kwa Baba. Utabaki hapo hapo duniani. Na watu wote mbinguni unasema upae kwenda kwa Baba, tutapaa. Kwa hatua ya mwisho ya ukuaji wa mwanadamu ni kufanyaje? Ni kupaa. Kwa mjiandae kupaa. Fanya mazoezi ya kupaa. Hizo ndizo hatua za ukuaji. Sawa watu wa Mungu. Lakini kuna mtoto alizaliwa kwenye kitabu cha Ufunuo, alipozaliwa tu kulikuwa kuna joka ambalo linataka kummeza. Alipozaliwa tu akapaa. Hakukaa, hakutambaa, hakukimbia, hakurukaruka. Alipozaliwa tu akafanyaje? Kwa stage zote zingine zili. Mungu akishakuhurumia mambo ya logistics yanafuta. Kuna kijana mmoja anaitwa Majaliwa, ni wa Bukoba. Alikuwa siku moja ni mvuvi wa samaki. Hakusoma la saba wala form 4. Amekaa pale, mara ghafla kuna ndege ikadondoka. Akaenda mle kwenye ndege kusaidia saidia saidia, kufumba na kufumbua. Yule Majaliwa ambaye hana cheti cha darasa la saba akaenda depo jeshi la uokoaji, na juzi kaja kuokoa hapa ndani hapa Kariakoo. Hana kigezo chochote, hajaitwa kufanyiwa interview, hajapimwa magonjwa ya akili, haja chochote, kufumba na kufumbua, pa pa pa. Ripoti inatoka inasema aliyefungua mlango wa nani sio Majaliwa, yuko depo tayari. Huko ndiko kuhurumiwa na Bwana. Sasa wewe kwa jinsi ambavyo umeshachelewa, tukisema ufuate logistics za kawaida haiwezekani.
Wewe hauwezi ukafuata utaratibu wa kawaida, umeshachelewa tayari. Sasa hivi una miaka 69, okay, 70, unataka ujenge nyumba. Haya, unanunua kiwanja Kimara Bonyokwa. Kile kiwanja kumbe kina kesi. Haya, kesi inaenda miaka 16, unashughulikia kesi ya kiwanja chako. Tumesha kwenye 70, miaka mingapi? Unachohitaji tu ni Mungu akufanyeje? Mungu akishakuhurumia anakushika mkono, anakupeleka kwa spidi ya kiungu, unafika kwa haraka. Kwa jinsi Mungu alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya, bila huruma ya Bwana, habari ya Lutu na mke wake na mtoto wake ingeishia Sodoma na nini, na tayari walikuwa wamefanyaje? Wamechelewa. Kwa unachokihitaji kwenye maisha yako ili usiangamie na kuchelewa kwako ni huruma ya Bwana. Na ndio ikaandikwa ni huruma za Bwana kwamba hata kama kuna makosa ulifanya, hata kama kuna uzembe ulifanya, Mungu akishakuhurumia hawezi kuangamia. Mwaka huu familia yangu isiangamie, kazi zangu zisiangamie, watoto wangu wasiangamie, kanisa lako lisiangamie. Kwa huruma yako, kwa huruma yako tusiangamie. Hata kama Bwana kuna mahali tumechelewa, kuna mambo tumekawia kuyafanya, kwa huruma yako, kwa huruma yako tusiangamie. Tuhurumie Bwana, hurumia kanisa, hurumia watoto, hurumia nyumba yangu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi.